The returning officer was kidnapped. Alikidnapiwa at the polling headquarters, polling center ya aviation. So Babu was in the scene of crime. I will give Babu my wife and children and everything that I owe if Babu Owino can prove, and Alex sijui Mwadigeu, if you can prove that Babu amai nitumia pesa. Blocked him because hatukuwa tunasaidiana na yeye. So mambo ya Babu kusema ati mimi alinitumia pesa, Babu akutumia 60,000. Babu akikutumia 60,000 ataita press conference KICC, atangazie Nairobi yote vile amekusaidia, vile amebadilisha maisha yako. Babu akutumie, Babu akutumie. Babu can never send you such amount of money. And I want to ask Babu to stop. You must, if you want to be the governor of Nairobi, you should be mature. You should be saying things that make sense, things that you can prove. Don't just talk nonsense. Just don't talk nonsense on television ati nilitumia 6,000. Wewe unaweza toa 6,000 wapi? Wewe. Hii salary kidogo ya MP unasema 500,000 unapatia DJ Volt. Tena upate 6,000 unitumie, utoe wapi? Wewe bwana, wewe babu, acha hizo joke zako.
Hello, welcome back to Touch TV Digital. I'm your host Kimathi Jared. Now we have the guest there up kwa screen. Mambo vipi?
Niko fiti, niko fiti.
How are you?
I'm good, I'm good, sir.
By the name?
My name is Bernard Omondi, aka Ben Sirkal. Yes.
Ben Sirkal.
Yes.
Okay, let us, Ben Sirkal, tell us more about yourself.
Oh, myself, my background is in politics and economics. I was a student at the University of Nairobi. Unfortunately, I'm yet to graduate from the Bachelor of Economics. I'm so passionate about politics. I have a family of a very beautiful woman called Lucy, with two beautiful kids. And I'm also a business person. I do sell water. I do a lot of bottling of water in clubs. And I also have some small businesses within Embakasi and within Westlands.
So we have seen some of the blogs, videos are going viral about you and Babu Owino.
Yes.
So I just have a simple question. When did you first met Babu Owino?
I met Babu Owino first when we were in high school. We were all mathematicians. We used to meet in those mathematical contexts. But then when I came to the university, I was introduced to him in a very funny way. Alinigonga gado. So vile alinigonga do, tukavutana vutana, tukavutana vutana hiyo story ya do. Alafu akakuja akajoin politics. So vile alikuwa amekuja akajoin politics, that's when sasa tukajuana vizuri, because he wanted to come to main campus and campaign for his position. So then he was told that kabla aingie main campus, because I had a lot of influence in main campus. So hapo ndo tukaanza kujuana vizuri through a mutual friend called Piper Ochanda. So Piper Ochanda waligrow na Babu kwenye Lenda. So then tulikuwa na shida sana na Babu kwa sababu I had lost some money through him. So then he approached Piper Ochanda na tukakutana na yeye na Piper. Alafu then we decided that pesa ishapotea. Wait, let's see, yashamwagika hazoleki, wacha tuangalie jinsi we can now move on because we are still young, we can achieve so much together. So tukaanza hii mambo ya siasa ya students. So the first fight that we had was that Babu Owino wanted to vie for the president of SONU, but then he was a self-sponsored student who could not be allowed to vie. The constitution at that time did not allow a self-sponsored student to vie for the presidency. And then we say, who said, who made that constitution? And then we said, no, we can change this constitution. And then I became the chief campaigner to make sure that that constitution is changed. So in the process of changing the constitution, I ended up being suspended from the university for 1 year. But then Babu was allowed because I was a regular student and Babu Owino was a Module 2 self-sponsored student. So the university was very soft on self-sponsored students because they are bringing so much money in campus, and us, we were being sponsored by government. So then Babu won the elections. That time when he was winning the first time, I was not a student. So I really didn't benefit from that position because I had that disadvantage of being out of school when he was winning the elections. And so when now I came back to school, I decided to vie for the position of Secretary General. And during the time of his tenure, There was a lot of chaos in campus. Alileta vita mingi university, alileta goons university. I think because he was a module 2 and he was trying to rule module 1. So ilikuwa lazima atumie violence control our say. So there was extreme violence in campus. That comradeship ilikuwa imeisha. So then I organized the demonstration against him, in which he claims that he sold a car. And so when I vied for the position of Secretary General, he decided to rig me. He rigged me out. And actually, that's an election I won, but he rigged me deliberately. And even before rigged me, he called me and he told me, I'm going to rig you out because you made sure that I sold my car when you organized the demonstration the day I had organized for Matere, Alex, to be killed at the University of Nairobi. So that was our story up to that level.
So according to now, what's your relationship, you, Ben Sirkal and Babu Owino?
Small introduction. Babu Owino is my friend. Babu Owino is my friend. But friendship does not mean that we can... Politics is a different thing. Politics is a game of interests. Right now, we are not in good terms because right now, politically, I am not supporting Babu Owino for the position of Nairobi governor. And therefore, I am campaigning against him because I know his weaknesses. I know that is not good for Nairobi. The best he can do right now is becoming a member of parliament. I have a gentleman called a captain, a fine gentleman, a pilot who has built his career in Kenya Airways. He rose through the ranks until he became a captain in Kenya Airways. Somebody who has built a big business. He's a very successful business. He's running a multi-billion company. And so I think that Karauri is the best, the most preferred candidate for the position of governor in Nairobi. Looking at the tribal matrix, look at his resume, you look at his physique, you look at his track record as a member of parliament in Kasarani. You look at his likability, he's tall, he's handsome. He's somebody that is going to gel very well with the aspirations and the voting patterns of Nairobi. And so I think that Babu is trying to punch above his weight by trying to be looking for this position of governor. But pia najua tu anapiga piga hard alafu akuje kwa Karauri amnunue. But Karauri should deal directly with people. Babu najua hawezi simama governor. So anaona mimi namharibia hiyo kipindi yenye anajaribu kupiga tena anataka kujichocha anasimama governor. So ndio hiyo tuko na ka friction kidogo saizi because we have different interests right now.
The real Babu.
I know so much about Babu Owino. I can say that he's a very hardworking person. He has done really well for himself. But I think that Babu Owino has exploited the weaknesses in our society. He has exploited the negative weaknesses of our... He has exploited our judiciary to rise. He has exploited the poverty of people because he had the access of money, illegal monies. He has exploited the fact that Kenyan politics is about handouts. He has exploited the fact that Kenyan politics is based on ethnicity, and he has used those advantages for his own personal enrichment, for his own personal growth at the expense of so many people. So my problem with Babu is the political power he has been getting all along. He has used that political power to suppress other people. He has used his power to suppress other people, not to grow together with the people, his peers. He has made sure that he has suppressed everybody so that he's the only one who emerges. I think he's very ruthless when he's dealing with threats for himself. And that's why I think that he's done good well for himself for now. He should allow other people right now also to rise, because he himself at his age, he has done good for himself. So it is time that he allow us who are supporting Karauri to support Karauri. Some of us who are supporting William Ruto to support William Ruto. It cannot be that people have to support him all the time. You should just understand that.
So there's a clip where we saw you.
Yes.
You first exposed Babu Owino.
What made you to do that?
I decided to expose Babu Owino because I believe that Babu Owino is not mature enough to be the governor of Nairobi. I exposed Babu Owino because Babu Owino has done so many bad things for him to be where he is. And I believe that if he gets political power and access to that level of resources at City Hall, he will continue to do the same things he has been doing. Because he keeps on changing, saying that he has changed. And I know he has not changed. I know him. Babu Owino in public has tried to do some public relations, public gimmicks about his character. But Babu Owino in the dark at night, Babu Owino in private is a murderer, is a liar, is a very selfish human being, is a dictator, he's a very violent, both to women and men. And these are not traits that you just change overnight simply because you want to. So I know his software. I know Babu Owino, how he's made according to the way he was raised. He's going to be very dangerous before he's mature enough to become the governor of Nairobi. He can become the governor maybe later, but right now he's not mature to be the governor of Nairobi.
Okay, Ben Sirkal, yesterday we saw Babu Owino at wakiwa na Ali Mwakideu. Babu Owino tried to expose some of your clips about some issues. I don't know what you have. What do you have on that?
Number one, I want to declare here that Babu Owino is a liar more than William Samoei Ruto. People always say that William Ruto is the biggest liar, but today I want to declare that Babu Owino is a bigger liar than William Samoei Ruto. And so many people fell to the lies of William Ruto and then voted for him. And right now they are crying. And I'm asking Nairobians that if Babu Owino should go and download his M-Pesa statements from Safaricom for 2024, atafute pahali alinitumia pesa, alinitumia 60,000. Akikosa hiyo, maybe alikuwa amesahau, anaweza tafuta 2025 yote na tafute 2023 hata 2022. Kama Babu Owino amewahi kunitumia 60,000 shillings in the year 2024 or 2023 or 2024 or 2025 or 2026, I will stop supporting Captain Ronald Karauri and I will give my vote and my ID. Babu aishi nayo, ikifika siku ya kura, hiyo kura yangu ikuwe yake. Or I will give Babu my wife and children and everything that I own. If Babu Owino can prove, and Alex sijui Mwadigeu, if you can prove that Babu amai nitumia pesa, I will give everything that I have. Because I'm not as rich as you are saying I'm a beggar. I will give you everything. You can even take me and go and eat me if it is proven that Babu Owino sent me money. And again, Babu Owino alikuja kwa studio na edited messages. Edited messages. I blocked Babu Owino. I blocked him. 2021. After kukutana na wale, when I brought him those ladies who had come from Canada, who are distributing sanitary towels. I blocked him because hatukuwa tunasaidiana na yeye. So mambo ya Babu kusema ati mimi alinitumia pesa, Babu akutumia 60,000. Babu akikutumia 60,000 ataita press conference KICC, atangazie Nairobi yote vile amekusaidia, vile amebadilisha maisha yako. Babu akutumie, Babu akutumie. Babu can never send you such amount of money. And I want to ask Babu to stop. You must, if you want to be the governor of Nairobi, you should be mature. You should be saying things that make sense, things that you can prove. Don't just talk nonsense. Just don't talk nonsense on television ati ulinitumia 6,000. Wewe unaweza toa 6,000 wapi? Wewe. Hii salary kidogo ya MP unasema 500,000 unapatia DJ Volt. Tena upate 6,000 unitumie, utoe wapi? Wewe bwana, wewe babu, acha hizo joke zako. Pale Nikapata kuna TV mpya, kusema kweli kulikuwa na TV mpya hapo. Akaniambia nimsaidie, unajua sasa mademu wengi hawajuagi story za kutengeneza ma TV, ma electronics. Kuna dem hata bulb haezi tengeneza. So mimi nilienda hapo roho safi. Kumbe ilikuwa setup, na hiyo setup but then wachanue. Hiyo setup ya kukula mabibi, ati bibi ya mtu inakuwa cartel iko na watu wa media, na hiyo siku wenye walikuwa na represent media ilikuwa Lofty Matambo, na kuna msanii anaitwa Odongo. Odongo is an investigative journalist kwa KTN. Au walikuwa na represent journalist. So kwa hii cartel kuna kugana journalist, alafu kuna makarau, alafu kuna mabouncers, unaelewa? Alafu kuna dem ameiva, dem supu. So mi dem ndiye aliniliwa pale. After 2 minutes nataka niulize, kama unataka kujua hii kitu ilikuwa setup. Wewe ukipata bibi yako akikulwa na msee, unaweza ita KTN kuja air surely? Bibi yako ule amekuzalia watoi, ama bibi unataka kumarry, ama tu dem yako tu, yeye bibi yote utakuwa umepeleka wapi? Ama ati upate demu wako anakulwa na wasee, within 2 minutes bouncers wamefika, within 2 minutes makarau wamefika, within the third minute, the fourth minute, hao wasee wanafika fika pamoja wote. Kwa hivyo Lofty Matambo, by the way, ukuwe mtu mzuri bro. Hata kama siku hizi nakuonaga, nikikuonaga NTV by the way nazimaga nini, sitakagi kukuona kitu ulinifanyia. So Mwakideu jana uliallow Babu kukuja kunimalign. Yeah? Mimi sina shida na hiyo video by the way. Juu mimi ni mwanaume. Ah, kwani nani akulanagi huku nje? But the fact that kuna wife yangu hapo kwa hiyo video. Juu mimi hiyo siku nilikuwa very innocent. Hawa sasa wakinitisha do, nikapigiaga wife akuje na do, juu kulikuwa na do kwa nyumba 30K. Hao sasa walikuwa wanataka chwani. So wife akakuja na hiyo 30. So Babu Owino, wewe ni mtu nilikupatia bibi. Wewe Frida unajua vizuri, mimi ndo nilikupatia udem. Tafadhali wacha kuweka hiyo video, kama hata kama unaweka, acha kuweka wife yangu kwa social media. Si uniweke tu, mimi sina ubaya, lakini unaweka wife yangu kwa nini? Eh? Hata ukiona nataka wife yako, ni vile wewe pia unakuwa umechukua hiyo video, unapatia mabloggers wako na wanaweka mpaka part yenye wife yangu. Sasa wife wangu amefanya nini? Kwa nini mnaweka wife hapo kwa in public? Ha? It's not okay. Hey, just put me, mimi sina shida kwa sababu mimi ndio president Team Mafisi Nairobi County, na kama kuna mtu mwenye anataka kupigania hiyo title, yeye pia enda apatikane na bibi ya mtu huko nje.
So niko tu na swali, tuliona kwamba Babu Owino alijaribu kuexpose, anatoa video kidogo kidogo, anasema hivi na hivi na hivi, hadi alileta place ya ulimuomba do, vile ulikuwa unamuomba do. Sasa sijui hii part kumuomba do na nini inaingiana aje?
Babu nilimblock by the way. Niliblock Babu 2021 eh. The last time tulikuwa na Babu, nilikuwa niko na wageni wangu walikuwa wametoka Canada. Ilifika time hiyo tulikuwa tumeorganize event fulani, tukachukua governor wa Barchok wa Kericho, governor wa Bomet na governor wa Otuoma ule wa Bungoma. Tulikuwa tumewapeleka event fulani Canada. So huko Canada ndio walimeet wale maguests wetu au wakawa promise wakikuja Nairobi, walikuwa wanataka kuja Kenya kufanya event ilikuwa inafanywa, well, they were doing something called a menstrual poverty eradication. So when they came to Kenya, Governor Otuoma kushika simu, Governor Barchok kushika simu, na huyu governor wa Kericho pia. Nafikiri majina zao hawakushika simu. So then I was stranded with these guests because the team in Canada expected that wakikuja huku they will be hosted by those three governors, but then they didn't do it. So then I texted Babu Owino nikamwambia niaje, we have some guests wametoka Canada wamekuja kudistribute pads, so can you identify one school in your girls schools ili tuwapeleke hapo wa distribute needy pads. But because Babu ni mtu anapenda clout, Babu ni msem selfish, eh? Babu akaangukia hiyo kitu akasema hey, walete, akasahau hata zile issues tunakuwa nazo. That was in 2021. So hiyo sio siku Babu alikuwa na distribute bursary checks huko pale Utawala.
So mi nikapeleka hao mademu huko. But katika ile event, because nilikuwa nimekuja na wageni, ndio Babu akanifanya nini? Babu akanipatia chance ni bonge. So juu niliona, boy wangu pia amejaribu amehost wase wangu. Alafu historia yangu na Babu haikuwagi personal. Unaona? Mimi sina shida Babu akikuwa president ama akikuwa governor ama akikuwa nini. Niko tu na shida ile time kuna conflict ya interest zetu, unaona? Sasa zile naona huyu msee akikuwa governor, interest yangu itakuwa interfered with. Hapo ndio haikuwagi ati ni personal, ati mimi ati sitaki akuwe governor juu ni personal. So hata nikipeleka wale wase, mimi sikuwa na I'm never personal with him. Unaona? So nikapeleka wale wageni na nikamsafishia rada pale, nikasema hey, juu hata mimi nili appreciate by the way. Babu alihost hao wase, alihost hao madem, aliwapeleka lunch pale Radisson Blu, aliwalipia place ya kuishi, najua aliwa host parliament. So si ati Babu ati ni mbaya 100%. Hiyo day alituokolea juu wale magovernors walikataa kufanya nini? Kuhost hawa madem. So katika ile event, that's why I also decided to put in a nice word for him. Nikasema, the women of this country must not forget that during those times that women were talking about menstrual poverty eradication, Babu came through. Unaona? I'm never selfish with him. Yeye ndio anakuwa selfish na mimi. So I just put in a good word for him on that day. So hiyo mambo anasema ati nilimuitisha do. Okay, Babu tumesaidiana naye vitu mingi, unaona? Lakini nataka ni declare hapa leo ya kwamba Babu Owino is a liar more than William Samoei Ruto. Na kama Babu, nataka Babu aende a download M-Pesa statement zake. Alisema ile pesa alituma 2024, eh? A download M-Pesa statement zake 2024 mzima, atafute kwenye alinitumia 60,000. Akikosa, maybe anaweza kuwa tumesahau, maybe a download za 2023. Atafute pahali alinitumia 60,000. Akikosa, maybe akuje mpaka 2025 a download zote. Kama Babu ata download M-Pesa statements ambazo ziko verified na Safaricom ya kwamba Babu alinitumia 60,000, I swear nitachukua ID yangu na kura yangu nitapatia Babu akae nayo, na hata nitaacha kusupport Karauri. Nitawacha kusupport Captain Ronald Karauri kama Babu ataprove na M-Pesa statements ya kwamba alinitumia hiyo pesa ambayo alikuwa anasema. Babu akutumia 60,000. Ati Babu anasema ati nilikuwa nampigia simu na ati namuomba pesa. I blocked Babu mimi. I blocked him. I blocked him because hatukuwa tunasaidiana. Unaona? Hatukuwa tunasaidiana. So I blocked him. Hata siku hizi ni kama namba yake nilidelete. Unaona? Nilidelete namba yake. That was in 2021. After hiyo event ya kufanya huko nini. Juu nilikuwa naona tusaidiani. Sasa niko na huyu msee. Huyu msee mimi nimemsaidia mara mingi lakini ya nisaidii. Unaona? Bwana Babu akikutumia 60,000 na akikutumia 10,000 bwana. Babu ataita press conference pale KICC, atangazie Nairobi mzima vile amekusaidia. Babu akutumie pesa. Babu hajai nitumia pesa kama hiyo. Na kama amewahi tuma 60,000 mimi, I swear to God, I will give you my wife and children and everything that I own in this world. Kama Babu ataprove ya kwamba alinitumia 60,000 any year including 2024.
So there's also another story going viral where you said that Babu Owino alimurder the manager and the IEBC officer. So GIO.
That story is kind of sensitive, but the Babu I know is that when he wants something, he can do anything. So this is my personal opinion. I know that Babu Owino lost in 2022 kwa sababu alikuwa involved sana na campaigns za mzee Raila, alikuwa na zurura country mzima. So by the time anarudi Embakasi East, alikuja too late. So Babu actually lost Embakasi East election. So Babu alijitangaza, deputy returning officer wa Embakasi East alitangaza Babu na kura za Raila Odinga. Hizo hazikuwa kura zake. So I have people who confessed to me. Yeah? Goons wenye walikidnap huyo jamaa because huyo jamaa alikuwa amekataa kutangaza Babu, alikuwa amekataa kutangaza Babu na kura zile ambazo alikuwa anafaa kutangaza zenye alipata. So then that's ended up ikafanya huyo returning officer, it was very bad thing, the guy lost his life.
The wife is now a widow. The two kids are now orphans. So the biggest beneficiary kwa hiyo kifo ilikuwa ni Babu Owino. Number two, the place that the returning officer was kidnapped, alikidnapiwa at the polling headquarters, polling center ya aviation. So Babu was in the scene of crime, right? That's how judges look at judgments. Babu is directly put at the scene of crime. That's where the returning officer disappeared. Then the motive can also be established because who benefited from that death? It's Babu Owino who benefited from the death of the returning officer. So I can make an inference that if the investigations are done, then who benefited from that death? It's Babu Owino.
Okay, tunaona ya kwamba ulikuwa umesema ama nini, ulisoma na Babu Owino.
Babu tukusoma naye, lakini tulikuwa the same, alikuwa Kisumu Day na mimi nilikuwa Kisumu Boys. But we also loved mathematics. I was a mathematician, he was a mathematician. Tulikuwa tunakutana kwa hizi math contexts. Tulikuwa tunashindana na yeye, lakini unajua juu yeye ni Muhindi. Unajua Indians are better in mathematics. So hata kijana akisema ati alikuwa anatushinda kwa hesabu, wewe si unajua vile Wahindi wanajua hesabu. So
So kwa hiyo maneno ya masomo, kuna mahali ulisema Babu Owino alifake degree.
No, Babu hakufake degree. Hata kama alifake alifanya in a very smart way because it is not possible for a SONU chairman to get a first class. SONU chairman ambaye anapiga sherehe usiku mzima. Yeah? SONU chairman ambaye bado aishi hata university, bado anapiga hizi mabiashara zake za wash wash huko nje. SONU chairman ambaye bado ana handle issues za student, hata ana hiyo time ya kwenda class yote. Babu anajua na mimi ninajua na tunajua na yeye na mimi na Babu tunajua vile alikuwa anapata hizo ma exams alafu ana revise. Na kuna jamaa mwingine alikuwa anavaga specs hivi mwenye alikuwa anafanya naye actuarial, nimesahau jina yake. Huyo ndio msee alikuwa anamsaidia ku revise because yeye could access the exams before watu wafanye exams. So alikuwa ana revise exams, yeye anatafuta wale mama chopi wanakuja wanafanya exams naye because anybody mwenye alienda university, exam ya 2 hours unaweza fanyaje in 30 minutes? Babu alikuwa anafanya exams, ashaandika hiyo paper 30 minutes, ashatoka class because yeye alikuwa asha access the exam even before. But that one can also be investigated. Aliniambia hivyo na wenye walikuwa wanamjua pia walikuwa wanasema hivyo.